Bwana, hii ni Lughie Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani mpaka nje ya mipaka Tanzania. Michezo yote huwa tunaikuwa tunaizungumza hapa, lakini hapa niko na Salum Pelembo, King Salum, ambaye niko naye hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya kimichezo, lakini kuna taarifa kuhusiana na Ajibu Migomba ambaye ameelekea, taarifa zinasema kwamba anaelekea pale Singida Big Stars. Salum ni mchambuzi, tuweze kuzungumza naye. Salum, hebu tuambie.
Naam. Ni taarifa ambazo nafikiri zimeenda kuwashtua watu wengi, lakini sio kwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanatamani kumwona Ajibu anacheza na hajaonekana akicheza muda mrefu. Kwa hiyo yes, move ya kwenda Singida Big Stars inaweza ikawa nzuri kwake kwa sababu itaenda kumpa game time, lakini kumpa game time mara nyingi ndio imekuwa kauli ambayo inazungumzwa kabla ya Ajibu kwenda mahali. Akishaenda inakuwa ni story nyingine. Nafikiri mara ya mwisho kumuona ana enjoy kucheza kwa muda mrefu ilikuwa ni Young Africans. Move yake ya kwenda Simba, miaka yake miwili aliyokaa bado haikumsaidia. Amekwenda Azam mwaka jana Januari, no, mwaka huu mwanzoni wakati wa mashindano ya Mapinduzi, unaona anacheza, kuna kitu alikifanya, lakini bado alishindwa kumaterialize alipoingia kwenye club, na kimsingi imekuwa ni changamoto kubwa kwake. Watu wanampenda, watu wanapenda kuona kile ambacho aliwahi kukifanya miaka ya nyuma akiwa na Yanga, lakini kwa upande wake imekuwa ni changamoto. Sasa yes, tutazungumza amfuata game time, amfuata game time, lakini game time inapatikanaje kwa mchezaji ambaye amekuwa hachezi? Hiyo ndio kazi ambayo yeye sasa anatakiwa kwenda ku prove wrong watu ambao wamekuwa wanafikiria tofauti kuhusu yeye.
Wakati yupo Simba anaelekea Azam, watu wakajua akienda Azam pengine anaweza akapata nafasi nzuri na akawa na nafasi ya kucheza mara nyingi, lakini Azam kashindwa kucheza. Singida Big Stars pia inaonekana ni timu ambayo ina watu ambao wanaujua mpira nao vizuri na wanajituma sana. Unaona nafasi yake?
Yeah, kwa Azam kwanza bado kuna maswali mengi. Ni kwa nini Ajibu alikuwa hachezi? Kwa sababu ukiangalia quality iliyopo kwenye timu bado ni mchezaji ambaye ulikuwa unaona anayo nafasi ya kuwa anaanza lakini imeenda kuwa tofauti. Kumekuwa kuna ugumu kwenye yeye kupata nafasi, kumekuwa kuna ugumu kwa yeye kuperform pale ambapo anapata nafasi, na ndio maana umeona Azam imekuwa rahisi hata kumruhusu akatafute changamoto sehemu nyingine. Lakini sasa haya yote yanajibiwa na nani? Tungekuwa tunapata labda ripoti za kiufundi, yanayobaki kwetu yanakuwa ni mambo ya guesswork tu kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha Ajibu anakosa game time. Ni uvivu ambao umekuwa unazungumzwa miaka kadha wa kadha, ni ugumu wa nafasi yenyewe kutokana na changamoto ya wachezaji wengine, kitu ambacho mimi sikubaliani nacho hata kidogo, kwa sababu ukiwaangalia baadhi ya wachezaji na yeye bado yeye anaonekana kuwa bora kuwazidi kwenye kile ambacho amewahi kukifanya nyuma. Kwa hiyo nafikiri tungepata kitu cha kiufundi ingekuwa nzuri, au yeye mwenyewe angeweza kuzungumza, tungekuwa kwenye sehemu nzuri ya kujudge. Lakini so far tutaenda na hiki ambacho kimekuwa ni upepo wa mara zote kwamba ni mchezaji ambaye ameshindwa kutoa nishati yake ya kutosha. Kwa hiyo imekuwa ngumu kuwashawishi walimu wengi kwa 100% kumpa imani ya kucheza. Mtu pekee ambaye alionekana kuweza kumpush na kutengeneza mazingira mazuri ya yeye kuperform alikuwa ni Mwinyi Zahera wakati yuko Yanga, na mwanzoni kulikuwa kuna tetesi za yeye kwenda Polisi, tetesi ambazo hazija materialize, na sasa hivi anaenda zake Singida Big Stars. Sasa ni kwa namna gani coach Lule, coach Hans van der Pluijm wanaweza kumpush Ajibu akatoa kwa 100%? Hili ni jambo lingine, lakini naamini huyu ni mchezaji ambaye rekodi yake akiwa Yanga, profile yake aliyoitengeneza wakati ule ndio imeendelea kuwa ni funguo yake kwenye milango mingi ambayo inaonekana kuwa imefungwa kwa wachezaji wengine, kwa sababu kama si kuperform kufikia ile rekodi ya assist 17 kwa msimu na magoli kadhaa, bado sioni kama ingekuwa rahisi yeye kufanya hizi movement zote. Unamzungumza Ajibu ambaye mpaka sasa hivi ameshacheza vilabu vikubwa vyote kwenye nchi, kashacheza Simba, kashacheza Yanga, na mbaya mbaya zaidi amekwenda kucheza Azam, lakini sasa hivi anaenda kucheza kwenye klabu nyingine kubwa kwenye nchi yetu, Singida Big Stars. Na what happens ni labda kesho na kesho kutwa itatokea klabu nyingine kubwa na bado Ajibu ataonekana tu kwenda kwa sababu ya kile ambacho nyuma amewahi kukifanya. Kwa hiyo profile yake imemshape yeye kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kununulika kwenda kwenye sehemu nyingine yote. Watu wengi wakiamini kwamba inaweza ikafika siku Akapatikana mwalimu na kuunlock ile talent ambayo inaonekana kuwa imefungiwa mahali, talent ambayo iliweza kuwa unlocked na mwalimu Mwinyi Zahera na walimu wengine ambao waliwahi kumfundisha huko nyuma. Lakini ni swala yeye kama mchezaji kubadili attitude yake. Watanzania wanampenda, ni brand ambayo inaonekana inafuatiliwa kwenye mpira wetu. Ni mchezaji ambaye kila mtu anatamani kumuona anacheza, lakini yeye mwenyewe amekuwa ni sehemu ya kuwaangusha wale ambao wana imani kubwa juu yake.
Psychologically kwa wachezaji huwa inawaathiri kwa kiasi gani? Kwa sababu Ajibu, unajua tunaishi kwenye maisha ya kawaida na mitaani, na taarifa ambazo tulikuwa tunazungumza kama wachambuzi, watangazaji, mashabiki, nina imani zamfikia. Unafikiri pengine ni sababu inawezekana inamwathiri kwa namna moja ama nyingine pale anaposema Ajibu ni mvivu? Watu waitegemea pengine angejituma zaidi, lakini bado tunamuona yuko katika hali ile ya kawaida.
Ujue kuna swala la mapokeo. Nafikiri kila mtu ana namna yake ambavyo anatafsiri mambo. Kuna kitu kikitokea kwa mtu, kwako wewe inaweza ikawa ni fundisho, alafu ile jambo ukalitumia likaendelea kuishi na wewe maisha yako yote. Kwa mtu mwingine inaweza ikawa ni tofauti na hivyo ambavyo wewe unalifikiria jambo. Kwa hiyo mapokeo kwenye kile ambacho anakizungumza, nachokiona kwake, namuona ni mchezaji ambaye ana ego ya kwamba mimi nina uwezo, kitu ambacho kinahitajika at 100%. Wachezaji wengi ambao wana uwezo wako na hiyo ego, lakini ni kauli ya kidunia kwamba popote unapoenda na kufungua mlango mpya, acha ego yako kwenye mlango uliotokea, ili ukakutana na changamoto mpya, ukichanganya na kile ulichokuwa nacho utakuwa bora zaidi. Kwa lugha ya kigeni wanasema leave your ego at the door when you're entering to another door of success. Kwa hiyo ni kwa namna gani sasa Ibra anastahili kuiacha huu ujivuni wake mlangoni na wakati anafungua mlango mwingine wa mafanikio. Hili ni jambo ambalo anastahili kupata watu kuongea naye na kuona wanawezaje yani kwa alipofika muda aliocheza ligi yetu, watu ambao wamekutana nao, watu ambao wamewahi kufanya naye kazi kwa kumsimamia, ni mtu ambaye nafikiri angekuwa mahali sasa hizi, lakini inaonekana hii nguvu ya nje imezidi, imekuwa ngumu kwake na inatengeneza ugumu hata kwenye performance yake, japo na kuwa pia mgumu kuwa judgmental kwa maana ya kuhukumu. Yes, kuna vitu vingi vinaweza vikawa vinamzonga kwenye maisha ya kawaida, lakini yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu na kwenye mpira wa miguu una prove watu kwa kucheza ndani ya uwanja. Kama hapa ndani unashindwa kutumikia, hakuna mtu atakuwa tayari kusikia hayo ambayo yanaendelea nyuma ya na wachezaji wengi wanacheza wakiwa na changamoto mbalimbali, wanacheza wakiwa na shida mbalimbali. Ni wewe na timu yako uliokuwa nayo muone namna gani mnaweza mkayafunga haya yanayozungumzwa Yes, yasiathiri watu ndani ya kiwanja.
Yasiathiri uwanjani.
Kwa hiyo yeye Ibra na timu yake ndio watu sahihi kuweza kuprove watu wrong, lakini sidhani kama watu wanahitaji kuwa proven wrong. Watu wanahitaji kumuona Ajibu anacheza na kuperform, kurudia kile ambacho amewahi kukifanya huko nyuma.
Kuna msemo unasema kwamba nzi angeongezea umakini kidogo angetengeza asali. Unafikiri Ajibu kwa kile ambacho anakifanya ni asali gani ambayo Ajibu mwenyewe atakuwa ameikosa kutokana na kile ambacho kinazungumzwa na hali ya jinsi ambavyo inaenda mpaka dakika hii?
Unakumbuka wakati anaondoka Yanga anaenda Simba kwa mara nyingine, ilikuwa ni Ajibu ambaye anahusishwa na tetesi za Mazembe. Unafikiri zilikuja? Zilikuja kwa sababu ya kile ambacho alikionyesha uwanjani. Unazungumza juu ya mtu ambaye ukiachana na Clatous Chama hakuna mchezaji mwingine mzawa amewahi kufika kwenye level ama ile bar ambayo ameiset ya hizi assist ndani ya uwanja. Ni miongoni mwa watu ambao wali revolutionize hili swala la assist. Kumbuka kulikuwa kuna kina Chama, kina nani wanazungumza wachezaji wa kigeni, lakini yeye alikuja kama mchezaji wa ndani akatuondoa kwenye dhana tu ya mtu kufunga mabao, kufunga mabao na kuona namna gani sasa tunaweza tukatafsiri wale ambao wamekuwa na mchango kwenye mabao. Kwa hiyo nafikiri ni yeye kuonyesha tu kile alichokuwa nacho, la sivyo atakuwa anajifungia yeye mwenyewe milango ya kwenda huko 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 kukubwa zaidi. Tayari kuna sehemu amekwama, tayari kuna vitu vingi ambavyo ameshavipoteza as a player, kwa sababu wakati ule alikuwa na umri mdogo zaidi. Kama kungekuwa kuna consistency kwenye kile alichokifanya, huenda angekuwa amejifungulia milango mikubwa zaidi, lakini so far naona ni mtu ambaye anapambania ugali wake kwenye dakika za mwisho. Kwa hiyo Ni akili yake tu yenyewe inaweza ikampa kitu gani. Kama anafikiri anaweza kuzipata hizo pesa nyingi akiwa ndani ya nchi kwa kuendelea kuhamahama hivi vilabu, then kwake ni nzuri, lakini tunaamini bado kuna vitu vingi sana wachezaji wanaweza kuvipata especially kwenye maslahi wakiwa wametoka nje ya boda zetu, na Ibra ana uwezo wa kufanya hivyo hata kwa uchache, yani kwa mwaka mmoja au miaka 2 au 3, it's possible. Sio kama ni mtu ambaye umri wake ni mkubwa to an extent hawezi kwenda popote.
Na sasa kama Ibra atashindwa kufanya vizuri Singida Big Stars na akafeli, anguko lake unaliona ni la namna gani, na unafikiri kuna namna nyingine ya kurudi tena kama Ibra ambaye tunamfahamu?
Nilikwambia mwanzo Ibra anasajiliwa kwa sababu ya profile yake. Baada ya Singida Big Stars watatokea watu wengine, labda Lugano FC ambayo itakuwa ina nguvu, profile yake itamuondoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Wachezaji wanacheza kwa ajili ya sifa na sifa hizi ukisha kuwa nazo wakati mwingine inakuwa ngumu watu kukupunguzia hiyo credit. Kwa hiyo kila anayekuja, kila ambaye unajaribu kumshawishi, unajaribu kumshawishi kwa zile sifa ambazo uliwahi kuzifanya huko huko nyuma, lakini anguko litakuwa pale ambapo atashindwa kutoa kabisa uwanjani, kwa sababu licha ya haya yote ambayo amekuwa anazungumzwa, ni Ajibu ambaye anaonekana akiaminiwa kupewa nafasi akacheza, kuna kitu huwa anakiweka ndani ya uwanja. Kwa hiyo pale ambapo atashindwa kutoa kiwanjani ndio itakuwa mwisho wake, lakini sioni kama Singida Big Stars itakuwa ukomo. Namuona ni mtu ambaye ataendelea kuwepo kwenye ligi yetu, na licha ya kuwa hata kama si Singida bado ni mchezaji ambaye ana mvuto wa kwenda sehemu nyingine yoyote na anaweza kutoa, kama ambavyo nilikueleza awali, bado ana umri wa kucheza.